Upendo kwake ni mkali, anajikojolea, anajisaidia. Lakini ungefanya upendo, anakuja hata kama bado unaongea, atakushika, mwalimu, naomba niende nikajisaidie. Unaona, walimu wengi tunakuwa wakali kwa watoto, hatupendi usumbufu. Kwa hiyo kwa kuwa ni wengi darasani, huyu anakuambia hili, mwingine anapiga kelele, mwingine anacheza, mwingine anaruka huku. Wewe mwenyewe akili yako umetoka nyumbani na misongo yako, labda jambo la muhimu ni kuiacha misongo nyumbani. Unapofika shule, njoo wewe na furaha yako, na utatoka umepata furaha zaidi. Unapocheza, unaimba, unaruka, jifanye wewe ni mtoto zaidi ya wale watoto. Ukiwaambia ruka ruka ruka, umesimama ruka ruka ruka, waruki. Lakini ruka ruka, na watoto wanafanya nini? Wanafurahi, utaona wanaruka zaidi ya kwako. Nataka wakimbie. Jaribu wewe kufanya nini? Kukimbia, watakimbia. Mtoto anajifunza zaidi kwa mwalimu wake zaidi kuliko hata nyumbani. Mwalimu amesema, mwalimu amefanya. Hata kama nyumbani kwako unako katoto kadogo, hebu fikiria. Wewe anakula na mkono wa kushoto. Mwalimu amesema usitumie mkono wa kushoto kuchukua nini? Chakula. Nyumbani ukimpea mkono wa kushoto atakwambia hapana, tumeambiwa na mwalimu wetu. Kwa hiyo mtoto miaka 3 mpaka 6 anajifunza mambo mengi, na usipomshirikisha kwa mambo mema atajifunza mabaya mengi. Wazazi tumeacha TV zifundishe watoto. Tuko na mambo mengi kwenye kutafuta pesa. Tumeachia kina dada wawafundishe watoto. Kutwa nzima wewe uko kazini, hujui mtoto wa miaka 3 nyumbani dada amemfundisha nini. Ni vibaya. Mambo makubwa ambayo wewe hukuyatarajia. Ongea tu na watoto kwa upole, watakwambia mambo mpaka unashangaa huyu mtoto ha. Unaona? Tufanye upendo namna ya kuwafundisha watoto, tuwapende, ni watoto wadogo, wana mambo mengi ya kujifunza kupitia michezo tunayofundisha, tunaopata katika mradi wa Zinduka na miradi mingine. Mambo ni mengi, na sisi katika ujifunzaji vyuoni tulifundishwa kuwapenda watoto, si ndio jamani walimu? Tuwapende watoto, na wazazi wakitupatia ushirikiano. Hakuna mzazi ambaye mwanae anarudi nyumbani amejifunza jambo zuri amkasirikie mwalimu. Mimi na wazazi pale kwenye ukanda wa shule yangu ni wagumu kidogo, lakini wakati wa kuchangia tulivyowaita walikubali na wakachanga. Vifaa vya michezo baadhi vikafanya nini? Vikapatikana. Ila wanachotaka wao, wana ile sera kwamba mtoto arudi nyumbani akiwa ameandika. Hii habari ya watoto kucheza tu akarudi nyumbani bila kuandika, kwa kweli hawaelewi. Kwa hiyo wewe mfundishe a a a, anajua a e i o u, lakini mfundishe namna ya kuizungusha afanye nini? Aiandike. Mridhishe mzazi, iweke kwenye daftari, mtoto aandike. A inaandikwaje? Kama yai ina mkia mfupi. Atachora hewani, atachora kwenye daftari lake lile yai, ataweka mkia mfupi. Mwekee vema, mtoto mdogo awekewi kosa. Ni hayo tu, asanteni.
Ya miaka 3 hadi 6, kuanzia nyumbani, shuleni, na dakika chache mama, tukaribishe. Hapo wakati ukisimama kuchangia mada yako, samahani sio kwa muhimu sana, unaanza unajitaja, alafu unaendelea na mada yako.
Naitwa Christina Itutu.
Hili nalo pia linakuwa ni changamoto pale mzazi anapokuja kupewa mizigo mingi ya michango. Sasa inapokuwa ile mizigo mingi ya michango ndio inakuwa ni
Ananifinya. Nyumbani dada huwa saa nyingine mama akiwa ameniachia chakula cha kutosha, nikifika ananipa chai nusu kikombe, anakuelezea mambo ya wapi ya nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukapitia, kwa vile pale tunaandikisha tunaweka na namba za wazazi. Kwa hiyo unapiga simu, unamuita, unamwambia mama, kuna moja mbili tatu, naomba usiende kumkaripia dada, ila kaa naye vizuri, mtoto wako huku ananyanyasika. Na mengine mengi jamani, kama alivyoyasema mwalimu, wazazi wanapenda zaidi watoto waandike.
Kufundisha tu hivi michezo michezo michezo, akirudi watoto nao pia wanasema leo hatujasoma. Kumbe wewe umefanyeje? Umefundisha michezo.
Ili shule zetu wazipatie hivyo vifaa vya kujifunzia.
Bwana watano kaenda, kaenda shambani kulima.